Vipi, naitwa Mr. House Decoration bwana. Bado tupo kwenye kile kigorofa chetu cha gharama nafuu cha uchoyo ambacho chini kuna sitting room na jiko, alafu juu kuna chumba kimoja ambacho kina changing room pamoja na choo chake. Sasa video ya before niliwapostia tukiwa tumepiga mbao kwa maana ya box, kitaalamu tunasema box. Umeona bwana eh? Nikasema kwamba nikishapiga chuma, yani mtu wa chuma akishapita, nitakuja kuwaonyesha namna gani ambavyo usukaji wa chuma kwenye hivi vidude tunavyofanya. Lakini kimsingi ni kwamba huku nilipopitia ni mlango wa uani, hili hapa ni jiko ambalo tulikuwa tunalizungumzia la chini, alafu hiki ndo kisebule chenyewe sasa, na ule kule ndo mlango wa barazani ambao kutakuwa kuna ngazi kule. Lakini kwa sasa hivi huku chini tulishatoka, sababu ni gorofa ambayo tumeanza nayo kuanzia msingi mpaka hapa ambapo ilipofikia. Alafu nikimaliza, nikishamwaga zege, nitaeleza bajeti nzima ya hiki ambacho kilichofanyika. Nikishamwaga tu jamvi langu la juu, hii slabu yangu ya juu, nitaeleza kila kitu mpaka hatua hiyo itakapokuwa imefikia, ni kiasi gani na matilo kiasi gani nimetumia. Twende sasa. Sasa hivi nadhani mnaona mifumo ya chuma hiyo, nadhani mnaiona vizuri. Nadhani unaona, nahitaji maelekezo mengi kwamba ni vitu fulani simple sana. Yaani kama wewe ni mpambanaji, hiki sio kitu cha kukosa kabisa, sio kitu cha kukosa kabisa. Hakuna mtu ambaye hawezi kuafford kujenga ujenzi wa staili hii, ila tu ukiacha kujiendekeza, ukiacha kula bata, si vitu fulani fulani, ukiachana navyo, hiki kwenye eneo lako ambalo limebaki unaweza kuotesha kitu kama hiki, ukiachana na hivyo unavyovifanya kwenye kile kispace chako ambacho unaona hichi hakina mchongo, ambacho unaona hiki tena cha kazi gani, wenzako wanafanya maajabu kama haya, mtu anakula upepo juu. Sasa budget yake ni very affordable, japo ghorofa ni ghorofa, halina urahisi, lakini hii si ghorofa, hii ni mini ghorofa ambayo naweza kusema kama mtu ambaye una uthubutu wa kutaka kufanya jambo fulani, basi hili haliwezi kukushinda. Hili unalimudu vizuri. Kikubwa ni kuwa na nia, lakini hili jambo unalimudu vizuri sana. Na mpaka sasa hivi hapo tumeshasuka nondo zetu, tushapiga mpaka na topu yake ya juu, kwa maana tumesuka nondo double. Kwa mafundi wa chuma na mafundi wa ujenzi mnanielewa, nondo double yani ghorofa huaga hatulazi nondo moja, tunalaza nondo double, inasukwa double chini na juu, chini na juu. Kwa hiyo kifuatacho hapa ni hatua ya fundi wangu wa umeme aje ahakikishe ana seti bomba zake zote za umeme kwa ajili ya taa za chini pamoja na mafeni na kila kitu. Baada ya hapo sasa tutamwaga zege rasmi. Process ni zile zile kama ambavyo mnavyonifahamu, kama ambavyo huwa tunafanya kila siku kwenye project zetu za maghorofa. Kama ambavyo tunafanya kila siku kwenye project zetu za maghorofa. Hatua ni zile zile, step ni zile zile. Kwa hiyo nitatoa budget nadhani wiki hii hapa kwenye Jumamosi na mwaga ile jamvi langu hapa. Kwa hiyo stay tuned. Wadau wananiuliza kina cost bei gani. Kwa hiyo wewe mdau ambaye unanifuatilia kila siku, make sure una subscribe ili nikija kuposti gharama za ujenzi huu hapa uwe unaelewa hatua zote mpaka hapa ambapo nilipofikia. Lakini kimsingi ni kwamba nilianza na hizi apartment unazoziona hapo from the scratch kabisa chini mpaka kupaua, lakini nimeongezwa na project ndogo ambayo ni hii hapa. Lakini pia soon tutaanza finishing ya project hizi za finishing za apartment kwenye swala zima la finishing. Alafu finishing ya huku itakuwa inaendana na huku, kwa sababu hapa tukimwaga tu jamvi letu hili slab letu, tutasubiria siku 21 kisheria ili tuanze kujenga tofali yetu ya kusimama. Baada ya hapo, kipindi hiko ambacho tunasubiria, tutaanza finishing ya hizi apartment hizi huku unazoziona. Kwa hiyo usiseme sijakwambia, kikubwa ni kusubscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali. Yaani nondo zilizoingia hapa jamani, unaweza mdau wangu, unaweza sana. Yaani wewe nguvu unazo ukiacha kujiendekeza. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.